Unajua hakuna watu wanaopenda kudeka kama wanaume. Wamama hamjatupatia tu. Sisi ni mkate kwenye chai ya rangi ukitupatia. Yaani ukiona wakati mwingine mume wako ni kama kauzu kauzu hivi, wewe chai ya rangi hujaipasha moto sawa sawa. Pasha moto sawa sawa, tarainika tu. Ukitupatia sisi wala. Unakuta jirani hapo mke kake kama mchangia, kae pole mme wangu, anamvua nani, anamrainisha. Habari ya kazini huko? Ah, wameniuzi kweli. Oh, pole pole. Ukishawekwa tu kwenye kifua cha mama, pole, stress zote. Lakini unakuja kuangalia wewe kamke kako ndo kamelewa. Kametoka baa kako hoi. Unajaribu hata kusema mke wangu, ame maisha tutaisha. Hey, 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 kwa raha zangu. Kwa raha zangu. Pesa za kunywea sija kuomba, pesa za nini ni juhudi yangu. Sasa kwa nini niweke limit kwenye pesa zangu? We nitolee kiwingu. Unasema hivi nikanyuke sijui nikashushie, unagundua ukipiga utaua, kameshalewa tayari. Unasema nikafanyeje, sijui huna cha kufanya. Unabaki tu kujikuna hata pasipo kuwasha, unatoka nje, unazunguka, unarudi, unajaribu kutafuta simu ya mchungaji na yenyewe hukusevu. Yaani mpaka unatamani wapigie hata Voda huduma kwa wateja. Haleluya. Badala ya, amesema mchungaji, badala ya kumpigia Bwana Yesu muweza wa yote, unatafuta misaada ya watu. Wakati mwingine huyu unayempigia na yeye kwa kwake ana songo mbingo, na yeye ana msalaba wake. Amen. Changamoto za familia, unakutana na mtu ambaye hukumtarajia, ana tabia za ajabu, lakini wakati wa uchumba alificha makucha. Mpaka hata mkionana mahali mmetoka auti, unamuuliza kinywaji gani? Maji. Hautumii? Mi soft. Yaani linaonekana sio lilevi. Ila ukimwangalia vimacho ni kama vinalembulia bia, ila vinaogopa kuagiza. Vinalembulia sijui nini, anaogopa maana yuko na wewe pale. Mimi maji tu, maji tu. Sasa Mungu asante kwa kunipa mwanaume ambaye sio mlevi, kwa kunipa mwanamke ambaye sio mlevi. Wewe huyo ni pretender. Subiri muziki wake. Unamwambia hauna watu wengi, nasema mimi. Ai, hayo mambo. Lakini unashangaa amekuja pale amezima simu. We nini? Ilisha charge. Kumbe anaogopa atapigiwa wengine akiwa mbele yako. Ndio maana kuna watu wanazirinda simu kuliko pesa zake. Wanazirinda simu kuliko watoto wake. Yaani mpaka akienda bafuni anaenda na simu yake. Unajiuliza, hivi simu ni jiwe la kujisugulia? Kwani usiache hapo? Anaogopa mambo alionayo. Wewe ukitaka kuleta shida, mwambie mume wako simu yangu imezima, naomba ya kwako ni wasiana. Utasikia, chomoa betri weka humo. Yaani yuko tayari akupe betri, yuko tayari akununulie mpya. Hata ukimwambia nunua ya 200,000 atakununulia papo kwa papo, lakini usiguse simu yake. Maovu. Amen. Kama umekaa karibu na mtu ambaye unajua huyu atakuwa yuko kwenye mahusiano, yuko kwenye mke na mume, huyu hapa, muulize mara ya mwisho mke wako kutumia au mume wako kutumia simu yako siku nzima lini? Yaani mtu anaisahau simu yake Tegeta, anagundua ameshafika Kariakoo, anaona hata mwendo kasi itachelewa, anachukua bodaboda, anamwambia kimbia haraka sana. Yaani wanakosa kosa, anaiwahi simu. Anayemkimbia ni mkewe. Usione watu hao wako simati simati hapa, watu kama vile mabonge ya majuti ya kiroho tunaabudu hapa. Kuna watu wamebeba siri nzito.
Wana siri nzito kwenye mioyo yao, wana mizigo ambayo haibebeki.